Hivi hakuna wapasta wenye.
Mi nataka niambie wananchi, mnadharau hawa jamaa, lakini nyinyi hamjui kitu mnasema. Unaona Kalonzo ndio mtu sasa at least anatetea Wakenya, hao wengine wamenyamaza. Sasa sisi kama Wakenya, mi nawaomba wanabunge wenye wako hapa sana sana, mi naomba Wajaluo. Kalonzo amesimama na Wajaluo miaka nenda miaka rudi, lakini baba yetu mwenyewe ndo anashindwanga mwenyewe kulinda kura yake. Akishatuambia tuende tupige kura, yeye mwenyewe anaingia msituni. Sasa anataka Kalonzo pia aenda mlindie kura, na anatuambianga tuende tupige kura na tuende kwa manyumba. Sasa mi nataka niambie Wakenya, Kalonzo akishikana na hii group, William Samoei Ruto anaenda nyumbani mapema. Jana William Samoei Ruto alituambia hii kiwanja wanaanza kujenga jana, na mimi sijaona watu wa mjengo wakikuwa hapa. Ile ni propaganda alikuwa anapigia watu. Naona mimi jana mimi nilikuwa nimeenda kuona William Samoei Ruto sababu sijai muona, namuonanga tu kwa TV kama amenona. Lakini nilifika pale niliona ule si William Samoei Ruto, ile ni mfuano. Kwa sababu William Samoei Ruto mwenye naonanga kwa TV ni mtofauti mwenye niliona pale. William Samoei Ruto ni muongo mkubwa sana. Na Wakenya, Mkenya yeyote mwenye anakuja anasema William Samoei Ruto atakuwa ata 2027 tena apatiwe akuwe president wa Kenya, huyo ni mtu anafaa enda angaliwe kichwa huko Mathare, kwa sababu huyo mtu kichwa chake si mzuri. Sisi tuwezi kuwa tunaumia alafu tunakuja tunadanganya tu William Samoei tena akuwe president. Mimi siwezi kubali. Ukipata wao watu wengi wenye wako hapa ni watu wa jua kali, na unapata mtu anaenda anafanya jua kali wiki moja tena anapumzika hata maybe mwezi mmoja. Huyo mtu anataka alipe rent, anataka asomeshe mtoto, huyo mtu anafaa afanye vitu zingine nyumbani. Na unapata mtu amekaa miaka nenda miaka rudi hapa Nairobi, ana kazi, anapata anga ya kukula na kulipa nyumba na anasaidia kulipia watoto wake school fees. Unapata huyo mtu hajajenga, sio kutaka kwake, kwa sababu hawezi enda ijenga nyumbani, maisha imemfikisha kwa ukuta. Lakini sasa mtu wa nyumbani atamdharau, hata yako Nairobi, kazi ndiyo hakuna Nairobi. Wakati William Samoei alikuwa anatembea kwa makanisa, alikuwa anaambia watu akiweka Biblia chini, unga itakuwa 90 bob, sukari itakuwa 50 bob. Saa hii ukienda kununua unga ya soko na around 170 unga ya ugali, alafu unakuja kutudanganya hapa ati unga ni 90 bob. Unga ya 90 bob mimi sijaiona. Wewe hiyo ni yako, hiyo unga inatoa matiti. Mimi nataka niambie Wakenya, ni wakati wetu kusimama na Kalonzo Musyoka tumpeleke State House na tumalizie ufisadi yenye kwa hii Kenya. Na mimi nataka niwaambie hata huyu Matiang'i by the way, ukiangalia wakati alichaguliwa alifanya kazi mzuri, na Matiang'i ni mtu mwenye straightforward. Mimi nataka niambia Matiang'i popote yako, Matiang'i ndio tunajua anaweza toa William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto alishaikana Matiang'i. Matiang'i anajua weakness ya William Samoei Ruto. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, wao watu wakishikana wote na sisi Wakenya ndio tuko na kura. Hata huyo Ruto kuna watu walimpigia kura, na sasa hivi Wakikuyu wamejanjaruka wakapata William Samoei Ruto wenye walikuwa nafikiria ni mtu mzuri. William Samoei Ruto ndio mkora mkubwa. William Samoei Ruto anadanganya Wakenya. Alafu wewe unadanganya William Samoei Ruto, unakuja unasifu hapa William Samoei Ruto. Mimi hata nikufe, William Samoei Ruto siwezi tambua kama president wa Kenya. Mimi najua William Samoei Ruto ni caretaker tu, ameshikilia. Na mimi nataka niambie Wakenya, wao wajamaa wametumia miaka nenda miaka rudi. Unapata sisi ndo tunawapigia kura, tukishawapigia kura wanaenda wanajificha. Ikifika 2027 ndo wanajitokelezea. Unapata hata MP yoyote mwenye ulichagua hakuna kitu amefanya. Kazi yake ikifika kwenda kuimpeach wenye wanataka kutolea kwa nini kwa government, kazi yao ndo wanaenda huko. Lakini mimi nataka nikuambie, hawa MP watupendi, hawa viongozi watupendi. Kwanza acha tuone example kwa mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga. Hatupendi. Wakati anaendanga kufanya handshake, anaendanga peke yake na marafiki zake. Alafu wewe unakuja unasifu hapa Raila Amolo Odinga. Raila Odinga hawezi kusaidia. Raila Amolo Odinga yeye ni mtu anapenda tumbo yake na watoto wake. Wewe utahangaika hapo ukienda maandamano, yeye anaingia kwa vieta kile unatembea na mguu kikuja Jacaranda. Alafu wewe unasema Raila ati tena asimame. Raila akisimama 2027, Raila atakuwa namba 0, hata hakuna mwenye atampigia kura. Kwa sababu tumezoea na Raila ni mtu hata kupigia kura hajui kulinda kura yake. Mimi nataka niambie Wakenya, sasa hatutaki watu wamekaa viongozi miaka nenda miaka rudi. Tunataka wakina Matiang'i hao ndo tunataka, ama Kalonzo ndo tunataka. Wenye wamebaki waende nyumbani. Asanteni.